Kutoka Chamazi, game ya Azam pamoja na Dar es Salaam Young African imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ayo TV imezungumza na AGGREY MORIS, nahodha wa Azam.
Alipoteza na kipindi cha kwanza walikuwa kama wamewini mchezo. AGGREY MORIS,
Mimi naweza kusema nawapongeza Yanga. Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili, ile wamepata nafasi wamezitumia, ndio mchezo uko hivi, na hapa pongezi tu kwa safari yao wanaendelea nayo.
Battle ilikuwa kati yako na Mayele, na wakati mwingi tunaona hadi mechi ilikuwa ikisimama kidogo kwa kuhusiana na kuwapatanisha nyinyi wawili. Kilikuwa kuna nini pale?
Huu ni mpira, yeye anataka kufanya jukumu lake na mimi nataka kufanya jukumu langu, ndio mpira uko hivi. Ukiangalia mimi kazi yangu kuzuia, kazi yake kufunga. Ndio mpira uko hivi. Sio kama ulikuwa kuna malumbano wala nini, kila mmoja alikuwa anatimiza wajibu wake.
Kwa hiyo mlikuwa hamuongei chochote pale?
Alikuwa tuongee chochote, na time nyingine tulikuwa tunacheka sasa wenyewe.
Mlikuwa mnacheka kabisa.
Huu si mpira.
Okay. Mayele amepata nafasi na amefunga, amepata kufunga katika uwanja wenu wenyewe mkiwa nyumbani. Pengine unaweza ukazungumza nini kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye anaongoza mpaka sasa?
Na mimi nampongeza, akafanya wajibu wake, kapata nafasi kafunga. Ndio striker ilivyo, ukipata nafasi ukifunga inakuwa ni hongera kwako na kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Mmecheza na Yanga Mapinduzi na mkapata kushinda mbele yao na kuingia kwenda katika hatua finali. Mlivyocheza nao na leo kuna tofauti gani?
Tofauti ilikuwepo kwa sababu kama hata watazamaji nadhani leo wameenjoy, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa wazi kwa pande zote mbili. Ila ndio hivyo, tumefanya makosa, wametufunga, ndio mchezo kwa hivyo.
Yanga wamekosa ubingwa takriban misimu minne mfululizo. Msimu huu unaona kabisa wamepata ushindi katika karibia mechi zote ambazo wamecheza. Wamesuluhu mechi tatu ikiwemo ya Simba, ya KM, ya Mbeya City na mechi nyingine moja ya Namungo. Kitu gani ambacho unaweza kuizungumzia kuhusiana na Yanga?
Ligi ndio iko hivi na timu yoyote siku zote inakuwa kweli na nia ya kutaka ubingwa. Hata ikiwa inacheza vibaya mpata matokeo kweli inakuwa timu imezamiria kupata ubingwa. Ndio mpira uko hivi, nasema mimi nawapongeza tu kwa mchezo waliocheza mzuri, kwa safari yao inakuja mbele.
Aggrey, nani huyu Mayele ni mchezaji wa aina gani kwa leo jinsi ulivyocheza naye?
Ambaye ni mchezaji mzuri kama alivyo mastrika wengine na timu nyingine. Ndio mpira.
Ndio.
Asante.